Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na bazoba.
Tafuta pozi.
Kambe bamubabele.
Moyo huyu baba.
Sacha atitisolo owatanda kila mtu ilukambola ni wa isizere tomo unaona kito cha lukambo cha nosi nani oni shito cha maya ida ule bagardi
Baada ya hapo ni kweli mamba atakuachia. Ikitokea umeng'atwa na mamba, kitu ambacho mamba hukimbilia atakuwa anakuzungusha ili aweze kukung'ata kiurahisi. Tumia nafasi hii wakati akiwa anakuzungusha, tumia kidole chako kumtoboa maeneo ya kwenye jicho lake, kisha hakikisha unampiga.
Est-ce que bikyo bya koma lo.
Kaka wane, kaka wane ile, naona kaka wane ile, kaka wane. Kaka, kaka, mwana wa tata, mwana wa tata wane, mwana wa tata.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana litubariki sana. Sawa sawa. Ni muda mzuri wa kuweza kuyasikiliza maneno ya Mungu. Maana tulikaa hapa tukasikia hotuba nyingi, tukasikia walisema nini wanakijiji, tukasikia familia ilisema nini. Ni muda sasa wa kusikia neno la Mungu linasema nini. Jina la Bwana litubariki sana. Amen. Jioni ya leo ninakuletea neno ambalo linasema kwamba muda, kama kwamba yuko tayari kusoma hapo angalisoma 12 mstari wa kwanza.
12:1 inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Jina la Bwana litubariki sana.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Sio siku za ujana wako ukumbuke pombe, sio siku za ujana wako ukumbuke njia zingine, bali Biblia inakuambia kwamba ukumbuke muumba wako siku za ujana wako. Jina la Bwana litubariki sana. Watu wengi hapa wanasema kwamba mimi siwezi nikamtumikia Kristo, naweza nikawa mzee. Mwingine akasema kwamba mimi siwezi nikaokoka wala kuingia kanisani kwa sababu mimi bado sijaoa, siwezi nikaingia. Mwingine anasema kwamba mimi siwezi niingia kanisani na bado sijakula nani raha ya dunia. Jina la Bwana tubariki sana. Amen. Achana nayo yote. Maana Mungu anakuambia kwamba mkumbuke, mkumbuke bado kingali kijana. Jina la Bwana tubariki sana. Haleluya, haleluya. Wakati ambapo hautakuwa na raha na siku zako tena, utafanya nini? Hautakumbuka ukiwa mzee, mzee hatumikaki kazi tena. Na Mungu hana haja na wazee aseme sasa oyoko alunusuku ole mzee utumiaye.
Aemo.
Lakini Mungu anahitaji vijana, lakini vijana hawamhitaji Mungu. Ama vijana hawahitaji kumkumbuka muumba wao siku za ujana wao, bali vijana wanahitaji kukumbuka pombe siku za ujana wao. Wanahitaji kukumbuka ulevi siku za ujana wao. Elewa kuwa Mungu anauhitaji na wewe kijana, bado ungali kijana, Mungu anakuhitaji. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Ndugu yetu huyu mimi sikumjua na wala yeye hakunijua. Na huenda hakujua hata kama tulikutana njiani, na mimi simjui. Lakini ilitokea muda tuje tukutane majira kama na haya. Hivi nani anajua siku yake kama hii? Sasa kama ukumbuka muumba wako siku za ujana wako, siku yako itakuwaje? Tatizo sisi vijana tunashindwa kumkumbuka muumba wetu, na ndio maana mwisho tunakuja kuhangaika.
Amen.
Jina la Bwana tubariki sana.
Amen. Amen.
Tunakuja kuhangaika kiaje? Wakati unapoishi, elewa kuna milango inakuhitaji. Kristo bado anakuhitaji. Tafuta hata njia uingie kwanza kanisani, utambulike kanisani. Haleluya.
Amen.
Lakini vijana wengi wamejichanganya, bali ya kuingia hata kanisani siku moja moja, wao wamekamata siku moja moja ya kwenda kwenye vileo, ya kwenda kwenye mabaa. Wameshindwa kukamata muda wa kuenda makanisani ili watambulike makanisani, ili walisikilize neno la Mungu makanisani. Lakini vijana wengi sana wamesimama kwa pombe, sigara, ulevi, uvutaji wa bangi, wameshindwa hata kumkumbuka Mungu. Jina la Bwana tubariki sana.
Amina baba, pasua.
Na ni ole kwetu vijana. Ila kumbuka kwamba Mungu bado ana haja na wewe. Kama Mungu ana haja na wewe, sio muda wa wewe kujichanganya na pombe, sio muda wa wewe kujichanganya na wanawake, maana wanawake wataisha. Dunia inapita. Kama ni pombe hivyo vitapita, lakini neno la Mungu, Mungu atasimama pale pale. Jina la Bwana litubariki.
Amina.
Ndugu yangu, ninataka kuambia kwamba elewa kwamba ni muda wako sasa na wewe. Ni muda wako sasa na wewe umtafute Mungu. Maana kuna Kuna tatizo kubwa kutokumtafuta Mungu siku za ujana wako. Shida zinatokeaje sasa? Shida zinatokea pale ambapo wewe unashindwa kutambulika maeneo ya kanisa. Mfano, unaposhindwa kutambulika katika mlango unaoingililia, inakuwa ni shida sana. Inakuwa ni shida katika kufanya ibada kama hizi. Inakuwa ni shida kwa sababu ule mlango hawatakuwa wanakutambua. Lakini angalia sasa, elewa kwamba tatizo za ujana ziko hivi. Hapa kama alikuwa na marafiki zake alikuwa anatembea nao. Kama alikuwa na ndugu wa karibu sijui nini, alikuwa anatembea nao. Kama kuna watu walikuwa wanapeleka kwenye pombe wanaenda wote. Lakini muda huu sasa, muda huu tutatoka hapa, tukitoka hapa, tukienda pale, tukirudia, mwingine mwana atamsalimia, mtaniambia njia kwanza mwenye anaweza kumsalimia nani? Hakuna.
Amen. Tutankimbia.
Bali tukitoka huko kila mmoja atafika hapa na anaanza nao kumikono kwanza, si alosalimiana na ananao kumikono. Lakini kwamba ungalikuwa umemkumbuka muumba wako, angemkumbuka muumba wake tokea zamani, huenda hata nafasi ambapo angewekewa pangekuwa nafasi nzuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana kuna madhara mengi kutokumkumbuka muumba wako siku za ujana wako. Madhara ni mengi sana. Madhara yatakuwa ni mengi sana. Nitaomba msomaji wangu usome kwa sababu ya madhara hapa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari wa 15. 47:15. Tunatakiwa tuone madhara sasa.
Isaya 47:15, kanuni ya mbinguni nasema hivi:
Ndio.
tazama, watakuwa kama mabua makavu,
Sikia sasa marafiki zako ambao ulitembea nao, sikia kisi watakuwa, sema.
moto utawateketeza,
Shuka nayo.
hawatajiokoa na nguvu za mwili wa moto.
Hawatajiokoa kwanza wenyewe, hawatajiokoa na nguvu za Mungu.
Hicho anani.
Hautakuwa kaa la kutoka moto, wala moto wa kukaa karibu nao.
Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana litubariki sana.
Amen.
Jina la Bwana litubariki sana.
Amena. Amen.
Biblia yangu hichi Kiswahili kinasema hawatakaa hata karibu na wewe, watakukimbia hivi kama watu ambao wanaona anale tubila hata hivi. Jina la Bwana litubariki sana.
Amen.
Amen. Lakini wakati ulikuwa mzima walikuwa wanasema wewe kata nguo ya kwanza.
Wale badada.
Juu najua nikikufa hapa, najua hapa hivi nyuso za wengi zitakuwa, kanisa itakuwa hapa. Jina la Bwana litubariki. Amen. Lakini sasa ningekuwa najichanganya sana na mie. Kama hata hizi sasa sina hapa. Kama tukujuana na wandugu hapa.
Lakini huo uzee haukumfikia. Na wewe angalia, muda wako ni sasa, ambatana na vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Niombe mzee Maroba, karibu ombe sadaka.
Mulia watu lile. Na mbele
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Babemba watu atenda ni watu oto aloche twaibelela bacha na ebonde ele ni ikambo ebashika baibelela.
Ni nani ayaona wazi? Lakini
Wajomba Niombe tufuate utaratibu jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hano notenda mebondo. Unondo kuyeto toshitwa onda ewe. Natoshitwa nyemya ewe. Loshile losuku lwake lweshia twashima ete mbochi. Twashima ete ng'ombe. Tabia swakecha. Abechangibwe.
Amen.
Bitoshile twa ondelela unondo yeto tome e o anyemu. Nimoshimite ndabile. Ela suumbya mto tayele yangeni. Baomba kabale manga twashibe baomba kabasatu ye abange baomba kabasatu bose bashikalo numa tabile byangeni. Tuitange iwatele chaine tu yanake abachangibwe.
Amen.
Bama bale yano tatokangwe na kanisa. Tatokangwe na kanisa bechu bose bale yano tuli bakele shito. Ona ando oba Muislamu lakini chino nyambo chitomo okemba wikelele echo. Nanga tuikelele echo. Asa obe ato oteleche. Abachangibwe. Tokembele ono mbochwa wetu atoshikale no choba. Nataka tuombe. Ombe yeto yangene ombe ya masoka na maleka. Tulembele yobe mangona bikyanga itemana. Bino bilemba choba mwami wa kwacha tosangane lumbaka lolwa mbochwa onoleana. Yesu lono lokendo bale aimanya helo na bino twaolela byanya biya omasenda. Nibo Yesu osangwe ningane nongele tolemo ono. Lokendo letu mwami toloshi ele tabwe mabo. Oso engele toshimyake.
Chomba miyowe na minyaka na bamingana njira. Mwakole lomba kalo tu ateleche. Mingana china la Yesu. Zibe bivyo.
Amen.
MKT.
Tazama mahali hapa Bwana, ambapo Kristo hapa tulipo ndo mahali ambapo baadhi ya ndugu zetu wanaotuacha tunakuja kuwaweka kuwahifadhi mahali kama hapa. Yesu, tazama ndugu yetu huyu naye umeshamwandalia makao mahali kama hapa. Kristo, mkono wa kuweza wako,
Ubana oye lakini ubana
ifanyike chini ya uvuli wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Otwingira nakuingia nga.
Nasoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4, nasema hivi: na kudhihirishwa kwa uweza huo mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Eh?
Jina la Bwana tubariki sana. Amen. Haleluya, haleluya. Tuna matarajio kuwa ndugu yetu huyu katika ufufuo huo naye anaweza akakuwepo. Jina la Bwana tubariki sana. Amina, amina.
Taulise ngasenga. Tomoya soda.
Mwimbo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.